Nyandarua imeongezeka maradufu kutokana na ukame unaoendelea. Sasa wakulima wanahoji kuwa huenda hali hiyo ikatatiza uzalishaji. Mwanahabari wetu Gladys Macharia anatuelezea zaidi.
Katika kaunti iliyo kapu la chakula cha taifa, Nyandarua, bei ya mazao imepanda maradufu kwa miezi 4 iliyopita kutokana na ukame unaoendelea nchini. Miji kama Naivasha na Nakuru pia imeathirika na sasa hofu kutanda zaidi. Mgogoro huo sasa umewalazimisha wafanyabiashara kusafiri kwenda kaunti ya Narok, Nyeri na Bomet ili kununua bidhaa, hata watumizi wakiendelea kulalamika bei ya juu. Wafanyabiashara katika soko la mboga la Soko Mpya pembezoni mwa njia kuu ya Nairobi Nakuru wanasema kuwa ukame umewaathiri katika biashara.
Mimi ni muuzaji wa minji na sasa kuna ukame mingi sana.
John Gikama, mmoja wa wafanyabiashara, anasema alilazimika kupandisha bei ya mbaazi, kabiji, nyanya na karoti kutokana na upungufu miongoni mwa wakulima hao. Aidha, anasisitiza kuwa bei inaendelea kupanda kila kuchao. Kwa upande mwingine, mwenzake Paul Njoroge anayeshughulikia kabeji amesema kipande kimoja anakipata kwa kati ya shilingi 60 na shilingi 70, ila mwaka jana ilikuwa shilingi 20 tu.
Wakati huu kuko na uzito kiasi, na sio ati kiasi, kuko na uzito mkubwa sana juu hakuna kitu inapatikana kwa saa hii ya kuuza hapa soko hii. Juu tunazunguka hapa Nyandarua, hakuna kitu tunapata ya kununua, hakuna kitu tunapata ya kuleta hapa soko hii. Labda tuende huko upande wa Molo, upande wa Nakuru ndio tupate kitu kama cabbage ama hata kama kitu kinaitwa viazi.
Wote wanasisitiza kuwa suluhu ya haya yote ni maji, kwani ukosefu wake na ukame unaoendelea umefanya bei ya bidhaa kupanda mno. Huku Monica Njeri, mfanyibiashara mwingine eneo hilo, anasema hali hii imewaathiri mno kama wakulima na watumizi wa bidhaa.
Sasa hii wakati ile mboga tunaleta iko na bei kali sana, kwa sababu tukienda huko mashambani mboga tunauziwa na 70 na 60 na tunashindwa na kuleta hapa.
Nikiripotia runinga ya Look Up, jina langu ni Gladys Macharia.